Ubunifu ni kufikiria na kufanya mambo mapya. Baada ya kutengeneza milango kwa kutumia chuma kwa takriban miaka 4, Dan anasema mwanzoni mwa mwaka huu nusura afunge biashara yake, ilibidi afikirie wazo jipya. Alianza kutengeneza viti na meza kupitia mapipa. Je, safari hii ya miezi kadhaa imekuwa vipi?
Wateja wamereceive vizuri kwa sababu ni idea yenye mtu anatumia mahali hakuna space kubwa. Mtu anaweza tumia kwa space kidogo na ina fit, na bado unapata watu wanaweza kuitumia commercially, na bado pale nyumbani mtu anaweka kwa balcony.
Kiwango kikubwa cha mapipa anayoyatumia huyanunua kutoka kwa kampuni ambazo hununua bidhaa zao kwa wingi, kisha anayaosha na kuyakata katika sura tofauti kulingana na samani anayonuia kuitengeneza. Kuunganisha vipande hivi, Dan hutumia mashine hii ya umeme, kisha baadaye hupaka rangi kulingana na mapenzi ya mteja wake na kisha kuvianika juani tayari kwa matumizi.
Naona kama hii tukikata hakuna mahali inatupwa. So nilikuwa jaribu kuangalia ku reduce that wastage, halafu pia kutoa ile akili ya hii pipa tu inafaa ikuwe inabeba maji. At least itengeneze kitu ingine yenye mtu anaweza saidika nayo for a very long time, sio tu kubeba maji.
Huku bidhaa zake zikizidi kuwavutia wengi, Dan anawakilisha safari ya wengi wabunifu nchini ambao wanatafuta njia za kukabiliana na vizuizi vya ajira.
So one of the things that pia ilifanya nikapurchase sana hizi viti ni the fact that Dan alikuwa ana try ku reuse na ku repurpose old drums into new creative designs. So hizo vitu zikanivutia sana. Again, kwa sababu nilikuwa na intend kwenda kuziweka nje, nilikuwa na iko very durable. Like hata ikinyeshewa, hata ikikuwa na jua kali, bado tu viti zinakaa vizuri.
Kulingana na Benki ya Dunia, kiwango cha ukosefu wa ajira nchini Kenya kilikuwa kwa asilimia 5.7 mwaka 2024, ikiwa ni ongezeko kutoka asilimia 5.6 mwaka jana 2023. Takwimu hizi zinawafanya wengi, hasa vijana, kutokuwa na uhakika wa ajira kutokana na fursa chache. Ila azimio hili la Dan la kugeuza mapipa haya makuukuu ni mfano hai kuwa suluhu zenye nguvu zaidi mara nyingi kutoka sehemu zisizotarajiwa.
Vijana wakumbatie hizi kazi za mikono kwa sababu sahii ajira hakuna. Unaweza apply kazi miaka mingi, hakuna mahali unaitwa, lakini ukiwa na skills ile unaweza fanya kazi yako inasaidia zaidi, kwa sababu utapata kidogo, lakini at least utapata kila siku.
Kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira barani Africa na pia nchini Kenya ni miongoni mwa vijana. Nchini Kenya ni takriban asilimia 67. Ubunifu kama huu wa Dan Onyango pengine ni suluhu la kupunguza janga hili. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.